Refresh.
Pia on the other side tupo na Young Killer Msodoki, na inasemekana kuna mambo kidogo ambayo Young Killer anahusishwa nayo. For example, ubishi kwenye maswala, especially ikija kwenye upande wa show. Huwa unapingana sana na ratiba kwamba huwezi kutangulia labda on stage muda fulani mpaka ifike muda fulani, na inasemekana hili ndo sababu kubwa kwa nini Young Killer anakuwa anakaa nje ya muda.
Sijawahi kuwa mbishi kwa sababu hizi ni show za watu, sijaziandaa mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu anapoandaa jambo lake na anakuweka wewe, anajua una muda ambao amepanga kwamba aidha ataperform muda fulani. Kwa hiyo huwezi ukawa mbishi. Lingekuwa ni tukio lako ni sawa. Mimi ikiwaga show yangu najipangia muda, lakini show kubwa kama hizi ni za watu. Kwa hiyo siwezi kujipangia muda, napangiwa muda. Na inabidi ukubali kwa sababu ni show ya watu. Lakini show yako unajua kabisa ni mimi mwenyewe, kwa hiyo nitaperform muda ninaohitaji.
Kwenye show ya miaka 10 ya Diamond Platnumz kulitokea kama vurugu fulani hivi mwishoni wakati wewe upo on stage, mashabiki walikuvamia pale stejini, then baadaye ukaonekana unashuka stage huku unalia kwamba sijui ulipigwa na mashabiki au ilikuwa vipi. Labda utufafanulie what really went down.
Unajua mimi ndo nilipanda kufunga show. Unajua ndo nilikuwa msanii wa mwisho. Na kama unavyojua show zikiwaga mwishoni zinakuwaga zina vitu vingi kidogo. Kwa hiyo kwanza ni heshima kwa namna moja au nyingine, unajua kuwekwa mwishoni, yani kwamba wewe ndo unafunga show, maana yake watu wanakuhitaji. Kwa hiyo huwa ni heshima. Kwa hiyo kwa jana fujo zilitokea kwa sababu show ilikuwa ni mwishoni, ndo ilikuwa inaisha na walimuona mtu anaompenda, sababu hata jinsi ambavyo iliisha ni watu walikuja jukwani nikiwa na perform walinikumbatia kiasi kwamba kila mtu alikuwa anakuja anafurahi ananikumbatia na nini, na ukizingatia ni mwaka mpya, basi ilipelekea fujo mpaka jukwaa likawa watu wamejaa, ndo ghasia ghasia, ndo ikawa hivyo. Na pia nimeambiwa kwa nini nililia. Nililia kwa sababu kwanza kabisa ilikuwa ni love. Niliona kiasi gani nimepanda, ujue muda kidogo haukuwa mzuri kwa sababu mwishoni ni muda mbovu, ukizingatia wenyeji wa hapa pia walikuwa washa perform. Kwa hiyo kuona watu pia wamekuja bado wana furaha, hawajachoka, wana energy, nimeimba nao, ilikuwa ni kitu ambacho kilinisurprise. Kwa hiyo ilinipelekea kulia kwa ile love yao, kwa sababu wamekuja jukwani, wamefurahi na kwa ajili yangu mpaka show imeharibika. Kwa hiyo binafsi iliniliza kwa sababu ni love yao, lakini mimi nilipanga niwaimbie.
Alafu mashabiki zako wanataka kufahamu kwa nini ngoma ya Sinaga Swaga ina part 1 mpaka part 3 na unasema kwamba itaendelea. Kwa nini umeamua iwe hivyo? What's the story behind?
Ilitoka ya kwanza watu wakapenda, na walivyopenda kulikuwa kuna mazungumzo mengi sana ndani yake, vitu ambavyo niliviimba. Kwa hiyo ilipelekea watu kutaka nivifanyie ufafanuzi, na ndio maana ikaja ya pili. Lakini ilivyotoka ya pili pia kukawa bado kuna sehemu yani ikawa nimeshawapigisha story kwa sababu niliwaambia kitu wakahitaji ufafanuzi, nikawasimulia kwao, wakahitaji wanataka wawe wanaendelea kufahamu. Kwa hiyo ikawaje? Unajua? Kwa ndo ikawa inaenda hivyo, lakini sio tu nimeamka na mizuka nimeanza nimeamka sio nimeng'aa nimevaa sandals sio ni vitu ambavyo vina storyline. Umesoma? Kwa hiyo imekuwa kwa sababu watu wanapenda kusikia story iliyopangiliwa. Kwa hiyo imekuwa na wito na watu wanahitaji bwana, hii ya pili imeenda poa, sema hebu weka na ya tatu. Kwa hiyo tukatungua na ya tatu. Kwa nini siwe na ya nne? Kwa hiyo tunaenda kuachia na ya nne. Kwa hiyo inakuwaga hivyo.
Ila moja kati ya vitu ambavyo watu wameshangazwa sana ni kumwona Young Killer akimshirikisha Gigy Money kwenye wimbo wako mpya, kutokana na kwamba watu wanafahamu kwamba Young Killer ni msanii fulani ambaye ana mistari fulani yenye mafunzo, mistari kwenzi wenyewe wanaita na vitu kama hizo. Umeona nini kwa Gigi mpaka ukaamua umshirikishe kwenye ngoma yako?
Mimi napendaga tu tofauti, na ndio maana unaona hata bodyguard wangu ni wa kike. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi nilokuwaga na washirikisha wamekuwaga ni tofauti na watu wanavyowategemea. Kwa mfano niliachia wimbo wangu unaitwa Mrs Superstar. Nikaimba na mwanangu mmoja aitwa Blight pamoja na Nemo. Sio kwamba wale kwa kipindi hicho walikuwa wanafanya vizuri, yani na sio kwamba nilikuwa nashindwa kuwafuata watu wanaofanya vizuri. Niliwaamini tu na nikaona kabisa wanaweza wakanifanyia kitu cha tofauti kwa ngoma yangu, ndio maana nikafanyaje? Nikafanya nao. Hata Toto Tundu nadhani watu wanafahamu kabisa nilikuwa tayari ni Young Killer ambaye naweza kusimama na nina watu wengi tofauti tofauti ambao wana nguvu ambao ningeweza kuambia nipigie chorus ya Toto Tundu, lakini nilimchukua Blight akanipigia.
Na Dude ndo kama unajuaga ninakuwaga namba 2 namba 3 pale. Kulitungua watu hapakaliki. Kwa nilipenda, nilichokihitaji nilikipata. At the same gig pia nilifanya naye hivyo hivyo. Sikutaka, huwa sipendi tu kukalilika kwamba mtu anikadirie, yani hapa Young Killer ikitoka kwa kuwa kafanya na fulani, atafuata fulani, sipendi tu kutabirika. Ndio maana unakuta nyimbo zangu mara Banana Zolo.
Ila kuna baadhi ya wasanii na mashabiki wana diss kuhusu wasanii kutumia walinzi. Pia hilo ni swali ambalo nataka nikuulize. Wewe personally una bodyguard na tunamuona. Kwa upande wako unazungumziaje hawa baadhi ya watu ambao wanapinga wasanii kuwa na bodyguard?
Mimi binafsi yangu kwa mahitaji yangu nahitajika, na ndio maana unaona show yangu ya jana imeharibika. Ina maana pia hata bodyguard ulinzi ungekuwa ni wa kutosha pia kwa upande wangu, ina maana ingeni defense show yangu ingeenda poa. Kwa hiyo na mlinzi, kwa sababu naona kabisa matukio yangu watu wana love ilopitiliza, kwa hiyo kila mtu anakuja kwa mwamko wake. Kwa hiyo bodyguard ana, kwa upande wangu mimi huwa ana play part ya kunipunguzia situation kabla ya kunifikia. Kwa hiyo mimi binafsi nahitaji, lakini kwa watu wengine ambao mnaona hawana matukio ya hivyo, nadhani mkipata nafasi watembeleeni wajomba.
Ila Killer, vipi kuhusu Wolper ndugu yangu? Maana mara watu wengine wanasema ni kiki, mara tamthilia mna shoot, mara wengine wanasema kweli ni wapenzi. Labda wewe utuweke wazi, what's really going on?
Hiyo mpaka mwanasheria wangu awepo hiyo. Sina uhakika na nitakachokisema kama kitafika hivi hivi.
Refresh.